Anahusika Norbert Onyango. Norbert bado amekabwa vizuri. Anza safari tena pembeni kulia, jaribu kunyanyua na ukosa. Mwamuzi anapuliza kila, jaribu kunyanyua na ukosa, jaribu kunyanyua na ukosa. Unganisha na kwa toka na kosa mawasiliano. Rudi nyumbani. Zamani amekuwa na Shy Football Academy, anacheza ndivyo sivyo upande wa pili kule, mpira kwenda ndivyo sivyo, katwa ule mpira. Vita vikuu vinashuhudiwa. Nyanyua moja mkubwa toka nje. Vijana wale Rising Star pembeni huku anamwacha Mekete kitako, nafasi yake kitwaliwa na mchezaji Abdallah Swale. Kwa hiyo fursa hii rusha mkubwa mno, lakini kipa anakwenda hewani, anasukuma. Mwamuzi anasema umecheza ndivyo sivyo. Kupata takriban alama hata 25 mkondo wa kwanza ni kazi. Jaribu kupiga fataki, bila shaka na tena. Abdallah Swale cheza na mlinda mlango Evans Matthew Otomax Owino kipindi hiko akiwa na Gor Mahia Rivatex. Kwa hiyo maamuzi bila shaka utakuwa unanionea imani. Hata hivyo makosa katika safu ya ulinzi, bila shaka alikuwa amekwisha mvutana sehemu zote zile, anaotenga moja mkubwa, lakini anakosa dira. Kuja vizuri hapa, ana kwenda hewani tena, piga kanzo pale Moses Mudavadi na vya kwake. Na ndio sababu wachezaji hapa wanacheza kwa mbinu za kipekee kwa kuzingatia na kufuatilia kile ambacho hatari sana hii ya Mara Sugar. Kabiliwa hapa na kule, jaribu kuunganisha, taka kuparaza kwa kichwa mtazamaji, piga utosi utosi kwenda chini. Hii ni wakazi na anayesimamia uwanja ule ni Ofek mwenyewe, kwa maana Hukumu ambaye ni mchezaji wa zamani kwa faida ya Motcom Mumias Sugar FC. Pambano wanafika kuuliza shukuru aliye mkuu zaidi ya Mfalme Suleiman, experience.